Silver, unajua kweli Silver Striker hawataamini kitakachowatokea siku ya mechi ya marejeano. Na Yanga pia hawataamini watakachokifanya siku ya mechi ya marejeano. Sawa. Si umeelewa statement yangu? Silver Striker hawataamini kitakachotokea kwenye mechi ya marejeano dhidi ya na Yanga. Yanga pia hawataamini watakachokifanya kwenye siku ya marejeano dhidi ya Silver Striker.
Kauli ya kiwandamizi kabisa hiyo.
Sio bana.
Kuna kodi fulani hivi ambavyo imeficha.
Hapa kuna maneno.
Lakini hiyo kauli ya pili hiyo kauli ya pili ndo nimeipenda.
Hamsi. Hata mimi nimeficha nini? Hata mimi nimeficha nini? Yaani Yanga hawataamini watakachokifanya kwenye siku kwenye mechi. Ndio wenyewe watasema bwana, bonge la surprise ili ujue.
Ya, kama nakuelewa vizuri, baada ya zile kelele za mpira haueleweki, mpira minuno, sijui kwa kocha Romain Folz, watu wanasubiri kuona kitu gani ambacho kitatokea baada ya kuondoka kwa Mfaransa ya.
Umeona eh? Umeona eh?
Kwa hiyo kwa kweli
Kaelewa. Kwa yani Yanga wenyewe siku hiyo kesho utapata surprise moja kubwa sana. Mashabiki, wachezaji, hii noma sana. Silver Striker nao hawataamini.
Ndo hao hawa.
Kumbe ndo hawa.
kwa hiyo uniambia hata hizi kelele za kwa nini unaingiza mashabiki bure zitazimwa siku hiyo.
Bwana. Siku hiyo
Zitazimwa.
zitazimwa siku hiyo. Kwa hiyo wanaingiza mashabiki bure. Sababu sasa itajulikana kwa nini wanaingiza mashabiki bure kesho. Dakika 90 fulani za kiuandamizi. Lakini kwa haraka haraka tu kwa sababu tunaelekea kwenye mechi yenyewe na ni kesho. Zibaki siku moja, masaa kadha wa kadha mchezo kuchezwa. Unataraji kuona mchezo wa namna gani bwana Ngoso Msigwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Yanga dhidi ya Silver Striker?
Natarajia kuona timu moja ambayo itakuwa inajilinda na nyingine ikishambulia.
Timu gani hiyo?
Kwa Silver watakuwa wanapambana kulinda walichonacho kwa sababu tayari wana bao moja, pia wako away. Kwa hiyo maana yake wana sababu kubwa ya kulinda walichonacho ambacho walikipata, lakini pia wana sababu ya kulinda wasidhalilike kwa sababu wako away. Timu yote inayocheza away mara nyingi pressure inakuwa haipo upande wao, ipo ya upande wa mwenyeji ambaye anakuwa na pressure ya mashabiki kutaka matokeo. Lakini Yanga sasa ana pressure kwa mashabiki wanaotaka matokeo, lakini pia ana pressure ya mchezo wenyewe kumhitaji yeye aweze kushinda mchezo wenyewe. Kwa hiyo ni mchezo ambao naamini kutakuwa kuna mmoja aliyepaki basi na kuna mwingine anayetaka kuifungua defense ambayo imepaki basi. Wasiwasi wangu ni Yanga wa kuwa makini wakati wakishambulia, kutengeneza mpango mkakati mzuri wa kujilinda. Wanasema wenzetu rest defense. Na hii ndio sehemu ambayo iliwagharimu pia hata kwenye mchezo wa kwanza wakati wanafungwa lile goli, na hata nafasi kadhaa ambazo walizitengeneza Silver Strikers. Ni nyakati ambazo Yanga walikuwa wanaenda kushambulia, then wanapokwa mpira wanaanzisha counter attack, then Yanga wanaenda kushambulia. Kwa hiyo mimi nafikiri wanaweza kawa wana dakika 90 zingine ambazo wanaweza kubadilisha matokeo moja kwa moja, lakini pia zinawahitaji pia na wao kuwa na zinawahitaji wao kuzingatia eneo lao la kujilinda. Na kila nikiangalia hii game nafikiri Yanga lazima waingie uwanjani SA unit. Ninavyosema SA unit, maana yake kusiwepo kuna mchezaji ambaye yeye anataka kuonyesha kwamba yeye ni bora kuliko mchezaji, kuliko yani, au kwamba yeye anataka kuibeba timu mgongoni. Washirikiane kwenye kutaka kuifungua defense.
Teamwork inaitwa.
Yes. Wakati wana mpira waweze kushambulia pamoja, wakati wana defend wawe na defend pamoja, kwa sababu hata goli ambao walifungwa ni kwa sababu timu nzima ilikuwa inaanza kutafuta mpira katikati ya kiwanja. Maana yake kwa wale ambao walikuwa mbele walikuwa hawaweki pressure, walikuwa hawakabi vya kutosha wachezaji wa mbele wa Yanga, wakatengeneza mazingira kumfanya kiungo wao mkabaji Azizi mara nyingi atoke kwenye eneo lake la asili aende sehemu tofauti tofauti. Hata lile goli lilofungwa wakati Mchizivunga anapiga ile pasi, nadhani Azizi ndo aliyekuwa ameshaachwa alafu akapiga ile sliding tackle akamkosa. Kwenye lile eneo ambalo alikuwepo halikuwa eneo lake la kujidai, ni eneo ambalo hakustahili labda kuwepo pale, ilibidi awepo central ana monitor. Kuna watu ibidi wao tayari washaanza kumzuia Vunga kule mbele aliko kuwepo, lakini kwa sababu walikuwa wanaanza katikati na walikuwa wanahusika ni wakabaji tu peke yao, nafikiri Yanga ndio bwana aliweza kuonekana ni wepesi zaidi mbele ya Silver Strikers. Lakini nafikiri kwenye mchezo unaofuata mshambuliaji awe ni mchezaji wa kwanza kuanza kuweka pressure na kukaba.
Na kila mchezaji pia aweze kuhusika kwenye kutafuta mpira pale ambao umepotea. Wakisha retain possession wafikirie namna gani wataifungua defense kwa kasi pia, kwa sababu kuna hesabu tunaita sisi relation. Relation maana yake tunaongelea kuhusiana na velocity au speed ya aliyesimama na anayetembea. Kwa hiyo mtu anayetembea anaweza kawa ana kasi au kwamba kuna watu wanakimbia kwenye direction moja, kuna wengine wanakimbia kwenye direction tofauti. Sasa hivi vitu vyote ndivyo ambavyo ikitokea wachezaji wanaanza wanapiga pasi kwa kasi, maana yake wanaweza wakawasumbua zaidi Silver, kwa sababu wao watakuwa muda mwingi wamesimama kwenye eneo lao, movements zitakuwa zipo ndogo sana. Kwa hiyo mimi nafikiri wanastahili kuwa makini sana na waweze kugawanya pia nyakati zao, kama ni dakika 15 wahakikisha wamepata bao la mapema ili waweze kuwafungua Silver. Nikitokea hawajafunguka waendelee kupush kutafuta goli la pili. Ikitokea Yanga mpata mabao mawili, Silver itabidi wafunguke. Nadhani baada hapo atakuwa kuna mvua inaweza ikatokea baada ya mabao.